Nipo na ALQAEDDA bin Abbas kama yeye mwenyewe ambavyo anataka nitamke hivyo jina lako. Umeridhika nilivyolitamka?
Na na hujamalizia Abdallah, unamalizia.
ALQAEDDA bin Bwana we, hayo unayajua we mwenyewe. Uko vizuri?
Iko gudi.
Uko vyema kabisa kwa ajili ya mechi na siku nzima ya leo.
Na tayari yani jinsi inavyoonekana shamra shamra imeshaanza mapema, na sisi wenye shindano letu waasisi ambao tumo katika sehemu hiyo katika AFL ete African Football League tayari tunasubiria mwari tu aje tumuone na then tumuonyeshe.
African Football League. Hauna pressure?
Sina pressure yoyote, na ndio
Mbona kama sauti imekauka?
haya yote ni shamra shamra toka tumeanza kilele hiki mpaka hapa, lazima sauti iondoke, kwa sababu sisi wenyewe ndio ambao tunahamsha hamsha. Na hapa kabisa mwanzoni, kwa jinsi unavyoona, na napiga kitu hiki kubusti, baadaye ni hamsha hamsha kweli kweli, mwanzo mwisho, hatutaki kupoa wana Simba Sports Club.
Leo AHLY mkimkosa kosa ngapi? Maana yake kila mnapopita huko ushindi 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 ushindi, bingwa yule.
Al Ahly yani tumemkosa sana mbili hapo, tumemkosa sana, lakini akiingia kwenye mfumo wetu ambao tumeuseti ni magoli matatu. Al Ahly anachomoka anaenda nyumbani kwao na manini yale alikuja nayo yale mapipa yake yale alikuja nayo, wanaenda kujiroweka mle.
Mapipa. Nimezungumza na mashabiki wenzio, kila mtu anamzungumza Baleke, anamzungumza Phiri. Leo wanafunga, wanafunga. Hebu niambie wewe, yani wewe unamwona leo hii mechi ya nani?
Simba hii kila mtu anafunga. Ya mimi naweza nikasema hata beki anafunga, hata Inonga anafunga, hata nani Shabalala anafunga, hata Shomari Kapombe anafunga, kwa sababu wana deserve, wanaweza kufunga na wamekuwa wanahusika kwenye magoli.
Hata Inonga.
Kwa hiyo hata kufunga ni shughuli ndogo tu kwao.
Me ujaza uwanja mapema kweli kweli. Hii inaonyesha namna gani ambavyo nyie mashabiki mmemaliza nafasi yenu mapema. Imebaki kazi ya Robertinho na kikosi chake, mnampa pressure.
Na kama tusingejaza uwanja mapema, basi tulikuwa tunataka tuende tukafanye hamasa kwenye bahari, tuwaite ndugu zetu wale wa baharini waje.
Wakina nani hao?
Papa Nyangumi waje waone Al Ahly jinsi anavyochomoka.
Kwa hiyo msingekuja nyewe, wangekuja hata Papa Nyangumi, samaki wange.
Papa Nyangumi ambao ni samaki. Lakini tungeshindwa sana tena, tungeenda Serengeti Mikumi tukawaita, wewe swala, wewe tembo, wewe chui, njoo muone mfalme wa nyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tungejaza kwa sababu sisi ambao tuko hai tunahamasisha na tayari tumeshahamasika. Waliokufa mpaka sasa hivi wao huwa wanaingia bure. Unasikia fulani amenunua tiketi 100, fulani kanunua tiketi 2000, fulani kanunua, wao wamekufa. Kwa hiyo muda wote wao ni sanda.
Nyie hakuna sehemu ambayo watu wamegaiwa tiketi za bure.
Umeona wapi?
Mimi sijasikia.
Yaani mwana Simba yeyote yupo tayari kununua tiketi hata ya 500,000. Yupo tayari kununua tiketi hata ya milioni 1, ili mradi aje amuone mnyama, ili mradi aje aone Al Ahly jinsi anavyochomoka, ili mradi apate furaha ya moyo wake, ili mradi sisi hao ambao tumeshiriki katika mashindano haya tuwe sehemu ya historia.
Unawaambia nini mashabiki wenzao ambao bado hawajakanyaga hapa Benjamin Mkapa?
Waje waone, unaona, yani tamasha lilivyofana kweli kweli. Waje yani wasibeze kama jinsi wanavyobeza watu wale kwamba sijui rangi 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 sijui rangi gani zile wanazosema wao, sijui za sijui nini hizo tunatangaza sisi hatuwatangazi. Na kama hizo rangi wanazosema wao, basi wao ndo zile rangi walizonazo, kwa sababu rangi za wale watu ni njano, nyeusi, kijani, ndo rangi za wale watu. Basi hizo rangi zipo hapa, naona. Kwa hiyo wao tunawatangaza, na bila shaka jinsi Mungu alivyofundi, na Mungu si Asumani wala si Abdallah, tarehe 23 wao watakuwa katika zile rangi zao ambazo ndio hizo wanazozitumia siku zote. Kwa hiyo wao ni masho.
Bana we, nenda nenda. Tutakutana baada ya mechi.
Sasa niende wapi?
Unapitiliza.
Sipitizi, wao wamesema wao hivyo. Mtu aliyekuanza siku zote mmalize. Unaona? Kwa sababu zile rangi ndizo za kwa wao. Unaona? Kwa hiyo kama tungekuwa tunazitumia
Rangi zao njano na kijani.
Njano na kijani na nyeusi.
Ndio zile za waasisi wa yale mambo. Kwa hiyo kama wao watasema sisi tunahamasisha hivyo vitu, basi yote kwa yote sisi hatupo huko. Sisi tupo kwa minajili ya Simba Sports Club. Sisi tupo kwa minajili hata hizo rangi zenyewe hizo hazipo. Na ndio maana sisi leo hii wana Simba wengi kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nje ya nchi wamekuja hapa. Wametoka wengine sijui huko Saudi Arabia, sijui wapi, sijui wapi, wamekuja kumuona nani? Kumuona mnyama. Kwa hiyo tamasha limefana. Wewe umevaa hapo, unajisikiaje kwanza? Utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri, ni utaratibu ambao ni mzuri, umetengenezwa kitu ambacho ni original. Haujawahi kuona.
Tunavionaga tu kwenye mechi zile za AFCON.
Na jinsi nilivyoambiwa mmepitia shida kweli kwa sisi vitu hivi. Kama hujasoma huwezi kuassess. Lakini kama umesoma vizuri vizuri na umetumia uandishi wako mzuri wa habari, basi hii kitu ni jambo dogo tu. Hayo yote yasingekuja kwa sababu yasingekuja kama sio Simba Sports Club.
Simba ndio imesababisha.
Ndio imesababisha hadi na nyinyi mmeingia kwenye mfumo. Lakini kwa mazoea fulani, mtoto wa shangazi njoo shika mic, mtoto wa mjomba shika kamera, wapi na wapi, vitu vinaingia kwenye mfumo. Wewe mwenyewe fahari kweli kweli. Kwa sababu ya Simba.
Tukutane baadaye.
Baadaye kama kawaida.
Tukutane baadaye.
Sauti itakuwa imeishaisha.
Fanya kanywa mayai, kanywa mayai.
Sitakunywa mayai. Hapa ni mwendo wa more energy.
Haya, sawa bwana. Bwana sawa bwana, huyo ni Alqaeda bin Abbas Abdallah. Yeye mwenyewe anazungumza, anasema kwamba baadaye kitakwenda kuwaka moto. Tusubiri saa 12 sio mbali, na mimi nakwambia nje ya uwanja kuna utamu kweli kweli, maana yake tambo zile zimekuwa ni nyingi. Hapa nilipo nataka tafute mashabiki wa upande wengine, mashabiki wa KMC, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, nimewaona wako mbalimbali. Sasa hivi nakwenda kuwatafuta sasa, na wenyewe nisikie wanasemaje bwana, kuja kuangalia shughuli ya mnyama leo anamenyana Mwarabu Misri kutoka Cairo, Al Ahly. Endelea kufuatilia Kishamba TV.